Tulivyoondoka pale tumeshika kasi kweli kweli. Kwa kweli tulikuwa na mwendo mkali. Kwa hivyo tukaenda kama mwendo wa saa moja kutokea pale ndo tukapata ajali sasa. Kama 12 hivi na nusu, 12 na robo hivi, around that.
Ulikuwa umesinzia?
Mimi sikuwa nimesinzia, nilikuwa macho. Actually nilikuwa na chati na mtu. Ajali wakati inatokea nilikuwa na chati na mtu. Kwa hivyo wakati nasikia brake ya kwanza nikashtuka, nikaangalia hivi na gari ilikuwa imesha decelerate, imepunguza speed. Kwa hivyo nikaona mbele kuna lori linakuja liko moto, alafu kuna lori lingine limepaki. Nikamwona dereva kama vile amepunguza, alafu anatoka hivi ili kuliachia nafasi kidogo ili lipite lisiende kusababisha ajali. Alivyoenda kule ndo nikasikia dereva, ya Rasulullah, subhanallah, mama, dereva anapiga makelele. Nikajua ajali. Kwa hivyo mimi pale pale na mimi nikaanza kusoma dua zangu. Kwa hivyo nilipo wakati nasoma zile dua nikasikia tu ghafla impact, pufu, afu giza likapita, alafu nikapotea, yani sikumbuki kilichotokea tena. Baada ya muda, sijui sasa muda gani ulipita sasa, kwa sababu nilikuwa nishapoteza, nikasikia sauti sasa, mheshimiwa, mheshimiwa, chief, chief, chief. Wale wasaidizi wangu wanazoea kuniita chief. Kashtuka hivi, naitwa mimi, kafumbua macho hivi, kakumbuka tumepata ajali. Nikasikia huko nje wanasema tumepata ajali, upo? Nikaitika naam. Basi mheshimiwa, ngoja tukutoe. Jikaze, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, usifanye kitu, tulia hapo hapo mpaka tukutoe. Nikatulia, nafumbua macho hivi, sioni kitu, giza totoro. Nikasema kitu gani kimetokea? Ajali hivi, niko mzima? Najaribu kutikisa kichwa hivi, sisikii kama natikisika. Najaribu kutikisa mikono, sisikii kama natikisika. Najaribu kutikisa mguu, yani si feel chochote. Sasa unajua pale sana mimi ni daktari. Kwa hivyo nikaanza kusema mama yangu, nitakuwa nimeumia either kichwa, head injury, tunaita head injury. Yani ukipata ajali kwenye kichwa huku tunaita head injury inaitwa. Zina level yake, level 1, level 2, level 3, kutokana na ulemavu ambao utaupata. Nikasema basi nitakuwa nimepata head injury, kwa hiyo huku kote nimeshapoteza. Kwa hiyo nikajua I'm not gonna live.
Jamani.
Nikajua nakufa. Kakaa najaribu kujitikisa hivi, wameshanizuia nisifanye kitu. Na wasikia wanaongea, nasikia wanagonga vitu, wanafanya nini, wanafanya nini, najua wanajafanya effort za kunitoa. Lakini najaribu kusema labda na mimi nijisaidie kidogo, usije gari ikawaka moto. Unajua sometimes gari ikipata ajali inaweza ikatokea at any point in time moto ukalipuka ukafia hapo hapo. Kwa hivyo nataka nitolewe haraka. Na mimi nataka nijaribu kufanya effort nitoke. Siwezi, yani hakuna effort na niliyoweza kufanya iliweza hata kuonekana, yani nilikuwa siwezi hata kujitikisa, yani nimebanwa vibaya sana. Kwa hivyo lakini sisikii maumivu.
Ulikuwa umekaa mbele, right?
Nilikuwa nimekaa mbele left. Basi baada ya muda nikasikia nimekuwa grabbed, nimeshikwa. Nikaanza kuvutwa, nikaanza kuvutwa, nikaanza kusikia nasogea. Mara wakavuta, wakavuta, wakuwa wanapiga mlango, wanafanya nini, wanavuta, wanavuta, wanasukuma, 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 wako wawili sasa. Yule aliyekuwa bodyguard wangu na aliyekuwa dereva wangu. Wakafanikiwa wakanitoa, wakanitolea hapa juu hivi. Wakakinga migongo, sijui wakafanyaje, hata sikumbuki. Yani nikatolewa, nikajikuta tu niko chini. Niko tu chini, nikashangaa naenda chini hivi. Siwezi kusimama. Akaja yule kijana bodyguard wangu akanishika. Akanishika huku, akaanza kutembea na mimi sasa taratibu taratibu. Nikaanza kuona akili inakuja. Nikasema mbona siwezi kutembea? Nimevunjika miguu. Nikajiangalia, nilikuwa nimevaa kaptula. Kaangalia hivi, sijavunjika mguu. Nikasimama. Nikamwambia hebu simama kwanza hivi. Nikasimama hivi. Nikamwambia hebu niachie kwanza. Akasema hamna, hamna, hamna chifu, twende, twende. Kupeleke sehemu nzuri. Basi tukaanza kwenda. Mimi nawaza hivi nimeumia kitu gani ama niko salama? Yaani hicho sasa. Tunakwenda, tunakwenda, nafika pale mbele, ananikalisha chini hivi, amekaa kwa nyuma yangu hivi, ameniweka kwenye miguu hivi sasa. Nikaona ghafla mkono huu siwezi kushika. Yaani najaribu kuweka hivi unaanguka tu. Afu si usikii. Nikaushika hapa hivi mkono unaanguka tu. Nikifanya hivi unaanguka. Kunyanyua siwezi hata kunyanyua hata kufanya kitu. Kauangalia vizuri hivi.
Hamna mkono, umeshavimba, umejaa. Kajua nimevunjika mkono. Nikakaa kidogo hivi nikaanza kuona damu sasa inatoka mdomoni, damu ikaanza kutoka puani, damu ikaanza kutoka masikioni.
Yo.
Ghafla nikaanza kuona, yani nikawa sasa sioni, yani macho sioni kitu, yani giza. Nikajua hii ni head injury. Sababu dalili moja wapo ya head injury baada ya impact ya ajali ni hivyo, kutoka na damu kichwani, machoni, puani, mdomoni, masikioni, ama kama una crack sehemu yoyote ile hapo damu inatoka. Hiyo ni dalili ya kuumia kwenye kichwa. Nikajua oh, nakufa. Kwa hivyo yule kijana sasa alikuwa anajaribu kunisupport. Wakati huo aliyekuwa katibu wangu naye akaruka kutoka kwenye gari, kumbe alikuwa amebaki kule ndani. MX naye akawa ameshatoka. Anaenda hivi. Wengine wamechanganyikiwa, huyu anakimbia huku, huyu anakimbia huku.
MX alikuwa amechanganyikiwa.
Hapana, MX alikuwa stable.
Ah, okay, tuendelee.
Actually MX aliokota na saa yangu, no sio hii. Ni saa nyingine. Aliokota na saa yangu na laptop yangu, simu, vitu vingine, yeye ndo aliovikusanya na vya wengine.
Yeah.
Kwa hivyo yule katibu, yule bodyguard akampigia, akamshtua yule, akampigia kelele yule katibu wangu. Mwangomo, Mwangomo, unaenda wapi? Njoo, njoo, njoo. Anamuita huko amenishikilia mimi sasa. Nenda barabarani, tafuta msaada. Chifu ameumia sana. Akasema udogo ananiambia mimi nimeumia sana. Unajua ni akili inakuja natoka. Sioni sasa hapo yani. Kumbe sioni kwa sababu damu inatoka kwenye macho. Alafu ni kama vile niko blood, yani kama vile niko nusu mzima nusu sipo. Basi ndio pale sasa wakatafuta gari, mtu mmoja akasimamisha gari, akanichukua. Ndio nikagundua kwamba pengine sijapata head injury kwa sababu nikaanza kuwa napata akili sasa. Nikaanza kumpa wosia yule bodyguard, bwana nikifa fulani namdai shilingi fulani, fulani namdai shilingi fulani, huyu ananidai, mwambie mke wangu nampenda sana alee watoto, pesa hii aweke kwenye bond ili ilipe ada za wanangu.
Jamani.
Yani nikawa natoa maelekezo yale sasa.
Haujaandika mzee wangu?
Kichwani mirathi, wosia huwa naandika, lakini unajua mimi katika maisha yangu ya biashara na maisha ya kawaida nina rafiki zangu ambao tumeshibana sana, hata tunaazimana pesa bila maandishi.
Mirathi umeandika? Yeah.
Kwa hivyo nilikuwa na pesa nyingi kidogo ziko nje kutoka kwenye biashara zangu ambapo hakuna maandishi yoyote. Umeona? Na hata nilipokuwa namtajia yule bodyguard wangu baadaye alikuja akasema, I say chief, don't take such a risk again. Unakopeshaje mtu pesa nyingi kiasi hiki? Hamjaandikishana chochote, hakuna maelezo yote. Vipi akija kugeuka? Kama hivyo ingetokea umekufa pale, angekugeuka ingekuwaje? Ama ungekufa kabla hujasema haya maneno, afu mtu akanyamaza kimya, familia yako ingeteseka, kumbe ulikuwa una pesa nyingi huko. Nikamwambia sio. Kwa hiyo kwa vitu vile ambavyo havihamishiki, labda shares, labda pesa zilizoko benki, labda hizo wosia upo unaeleza kila kitu.
Okay.
Lakini sasa kuna vitu kama hivyo, na ndio hayo niliokuwa namwambia sasa kwamba bana, hiki kifanyike hivi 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 hivi, huyu ana hiki na hiki na hiki hivyo. But nzuri, I lived, I didn't die.
Okay.
So kwa hivyo I survived.
Mungu ni mwema.
Kwa hiyo sasa ni story ndefu ya ajali, tukatolewa pale, nikapelekwa Magugu kwenye kituo cha afya, nikatibiwa, tukapata oxygen. Na baadaye tukachukuliwa na helicopter tukapelekwa Arusha, katibiwa. Hiyo ni another story which is very painful kuliko hata hii, kwa sababu I almost died pale Magugu.
Okay.
Yani if it were not for oxygen ambayo ilikuwepo pale. Na hapa I would like,
Na hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ile kwenda, si ndio? Baada ya kutoka ndio.
ndio sehemu ya kwanza, kituo cha afya tu. Na hii ni sehemu ambayo kwa viongozi sasa ambao wamepewa dhamana mbalimbali kwenye serikali ama hata kwenye makampuni, hata kwenye familia, ukipewa dhamana fanya kazi kwa uaminifu na uadilifu. Jitahidi kufanya effort ya kuboresha mambo, kwa sababu huwezi kujua nani atakuja kufaidika. Sasa mimi siku hiyo mitungi ya oxygen iliyokuwepo pale Magugu iliokoa maisha yangu. Lakini hii mitungi ya oxygen, kabla mimi sijawa naibu waziri wa afya, kulikuwa hakuna kituo cha afya hata kimoja kilichokuwa na mitungi ya oxygen, kilichokuwa na theater zinazofanya kazi. So mimi ndo nilifanyaga hizo efforts nikiwa naibu waziri wa afya kuhakikisha vituo vyote vya afya vinatoa huduma za upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni na upasuaji wa dharura. Sasa ili utoe hizo huduma ni lazima uwe na oxygen. Huwezi kumpasua mtu huna standby oxygen.
Vipi akizidiwa ghafla, mnaokoaje maisha yake? Kwa hivyo theater kule kuna oxygen. Kwa hivyo siku hiyo agizo langu na ufuatiliaji, na pale Magugu nilikuwa nishafika na nikahakikisha kuna hivyo vitu nikiwa naibu waziri wa afya hapo hapo kwenye hicho kituo cha afya. Kwa hivyo siku hiyo nimerudi nikiwa mgonjwa, mitungi miwili ya oxygen iliyokuwepo pale iliniokoa maisha yangu. Na tulipofika pale, bahati mbaya sana bodyguard naye akazima, yani naye akaanguka. Yani ameshafanikiwa kunitoa mimi kule mpaka tumefika hapo hospitali kwenye hicho kituo cha afya, mimi nimelazwa, nimeshawekewa oxygen. Wakati anaendelea kuniangalia pale, na yeye akakata.
Da. Alikuwa poa lakini baadaye.
Na yeye akazima. Baadaye alikuwa salama, saizi ni mzima tu. Alianguka na alipata injury kubwa tu kichwani na nini, lakini hakuwa na makovu, lakini kumbe kwa ndani alikuwa ameumia. Kwa hiyo naye pale akapata tatizo, naye akawekewa oxygen.
Okay.
Kwa hivyo the same oxygen ikamsaidia. MX huyu sijui ana uchawi wa wapi, huyu msukuma mwenzangu, lakini lazima ana dawa fulani.
Haujamuuliza baadaye.
Alikunguta vumbi tu.
Aliteseka sana baadaye.
Najua alikuwa anakosa usingizi.
Yeah, alikosa usingizi afu alianza kutoka miba. Kumbe alikuwa ameingizwa miba lakini alikuwa hajui. Kwa hiyo siku zilikuwa zinavyozidi kwenda alikuwa anachomoa tu miba.
Hata mimi wote tulipata hiyo. Kwa sababu tulizunguka kwenye eneo lenye miba mikali ile, migunga ile na mitunduru mikali kabisa, miba mibaya, na it was so painful.
Yeah.
MX should testify about this.
Kabla samahani, nataka nikukatishe kidogo kwa sababu nataka nikukaribishe chakula, lakini kabla sijafanya hivyo, wakati wanaleta chakula, nataka nikuulize kuhusu Simba. Alafu vile vile nataka nikuulize kuhusu
Asante.
haya mambo ya kuwekeza. Kwanza nikutajie chakula chako, eh? Hiyo ambayo unakula wewe inaitwa swaga la Diamond.
Unaitwa
Swaga la Diamond.
DiamondPlatnumz ama?
Yes. Kwa hiyo leo utakuwa unakula swaga la Diamond hapo. Vile unavyoliona, si unalikubaliki, unalilike kwenye Instagram. Ndio hilo hapo. Chakula kutoka Kuku Kuku kwa washikaji zetu. Na mimi chakula changu hapa, huyu ni Zuchu. Ungependa kumuonja?
Hapana.
Mshikaki.
Mtoto wa kike yule namuonjaje shekhe?
Chakula.
Wacha niende na swaga la Diamond.
Zuchu hutaki? Haina shida. So tuendelee na story ya jinsi ambavyo ulipona. Kuna ruma nilisikia kwamba baada ya kuumia haukuchukua muda mwingi wa kwako ili ukae sawa. Badala yake ulilazimisha kurudi kazini haraka sana. Why? Na kwanza, is it true? Na pili ni why? Kama ni kweli.
It's all true. Kwanza ajali ile ilikuwa mbaya sana. Na si wenyewe tulikuwa tukikutana na kina MX wote wahanga wa ajali.
Eti wadau kwanza, nataka kusema wadau.
Wadau wa ajali ama wadawa kama wale wa Simba. Kwa hiyo tulikuwa tukikutana, tulikuwa tuna machungu sana. Pamoja na furaha ya kupona, shukrani kwa Mungu kwa kupona. Ile ajali ilikuwa mbaya. Nafikiri gari ilizunguka kwa mtu aliyekuwa anaona, wale wenye lolo walikuwa wamepaki. Wanasema tulizunguka kama sio mara 7 hivi mara 8.
Allahu Akbar.
Walikuwa wanabishana, mwingine anasema mara 11, mwingine anasema hapana mimi nimehesabu kama mara 8, anasema hamna, wewe ulikuwa umepanic. Umeona? Alafu hatukujua kama ni mheshimiwa, yani tumekuja kuona ile bendera inazunguka ndo tukajua ni gari ya mheshimiwa. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ajali mbaya. Zaidi tulikuwa tuna, kwa kweli tulikuwa tuna masononeko makubwa kutokana na kumpoteza ndugu yetu Hamza. Alikuwa rafiki yake sana na hawa kina MX.
Poleni sana bana.
Alikuwa kijana mdogo, kina MX, kina Bodyguard, sidhani kama nataka kumtaja jina. Kwa hivyo walikuwa na urafiki sana, hawa vijana walikuwa wamezoeana. Unajua sisi tulikuwa tunapiga safari za gari like nobody's business. Yaani sidhani kama kuna mtu amewahi kufanya safari za gari kama sisi tulivyokuwa tunafanya. In our own way tulikuwa tunazunguka sana milima, mabonde, mito, kwenye misitu, kwenye machaka, vichaka vya kutisha. Kuna sehemu tulienda kule Burigi-Chato kule, tulisafiri kuanzia saa 11 alfajiri kutokea kule maeneo ya Ngara kule, tukakatiza katikati ya pori, hakuna njia, yani hakuna barabara, yani tunapita kwenye, yani kwa kufuata direction tu. Kuna saa mnaikuta njia, kuna saa hamna njia, mnaambiwa mkipita hapa ni shortcut, tunapasua. Majani alikuwa anaifunika gari. Ndani humo kuna simba, kuna wanyama wakali. Kwa hivyo tulikuwa tunapiga sana road trip. Na tulipotokeza upande wa pili ilikuwa imefika saa 1 za jioni.
Wow.
Huku Biharamulo sasa, katikati ya pori la Burigi-Chato.
Na ni trip hiyo ambayo tulifanya ambayo ilipelekea hata sisi tushauri kwa mheshimiwa kwamba hii hifadhi ni nzuri sana, ipandishwe hadhi iwe hifadhi ya taifa, ziunganishwe zote iwe moja, iwe hifadhi ya taifa, iwe national park. Ni kwa sababu tulipita tukajionea uzuri wa ile hifadhi, wanyama, topography, yani ile eneo lilivyokaa, uwanda wa chini, uwanda wa juu, very beautiful. Yani namna ya kukata kwa kufanya picha, utalii wa picha, pazuri sana. Kwa hivyo tulikuwa tunasafiri sana kwa gari. Kwa hivyo mle ndani, unajua sasa kama hivyo mnasafiri porini, hakuna mtandao.
Karibu Zuchu, brother.
Asante. Hakuna mtandao. Kwa hiyo huwezi kupatikana kwa simu, huwezi kusema utakuwa una surf ama unafanya kazi yoyote. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa ni story. Umeona?
Yeah, sawa sawa.
Alafu kwa sababu pia mnaenda mwendo mdogo sana, yani ni kwenye pori, hamna kukimbia, yani mnaenda speed 20, 30, yani ni nataka kuanguka, na nini, tushuke, mnashuka, mnasukuma, mnatoa tope, hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hawa timu yetu ilikuwa very much consolidated together, ilikuwa ina urafiki wa hali ya juu. Yani tulikuwa kama ndugu kwenye hiyo timu. Ungenikuta mimi na hawa vijana, usingejua kama mimi ndio sasa waziri na hawa ni wasaidizi wangu.
Ndio.
Tulikuwa kawaida, yani kama watu na rafiki zake. Kwa hiyo alipofariki mwenzetu mmoja, it really got into our nerves. Yani iliuma sana. Alafu bahati mbaya sasa wakati anazikwa na vitu kama hivyo, hatukuweza hata kwenda kuzika kwa sababu watu wote walikuwa wanaugulia. Kwa mfano bodyguard alikuwa amelazwa kama nafikiri wiki moja ama mbili, sikumbuki vizuri. Alilazwa, alikuwa anaendelea na vipimo. Haya, kina MX walikuwa wanaweweseka, hawawezi kulala usiku wote ambao walikuwa kwenye ile ajali. Hakuna aliyekuwa anaweza kulala. Yani hawakuwa wanasinzia. Mimi huko hospitali walikuwa wananisedate. Wanasema yani nilikuwa akili kwa sababu niko ICU, akili ikirudi kidogo, yani ninaanza kuweweseka yale mambo ya kwenye ajali. Mzee dereva alikuwa hawezi kulala, naye anaweweseka usiku. Kwa hiyo wote walikuwa wanapata dozi ili waweze kulala. Pamoja na dozi hawakuwa wanalala. Mimi nilikuwa napigwa ma morphine huko, mapethidine, madawa makali makali ya maumivu. Alafu kwa sababu mimi nilikuwa na undergo a series of operations. Kwa hivyo nilikuwa napigwa dawa sana. Kwa hivyo tukikutana hivyo, akija hospitali mara nyingi walikuwa wanakuja labda mida ya usiku wakati watu wengine wameondoka, ndio tunakaa tunapiga story, wanani encourage na nini. Watu walikuwa wana maumivu makali. Kwa hivyo na maumivu ya kufiwa, maumivu ya kuugua, kukosa usingizi. Kwa hiyo kulikuwa kuna maumivu makali sana. Ile environment haikuwa very friendly. Kwa hivyo swali lako nataka kusema mimi kwa nini nilirudi kazini haraka?
Kwamba ulirudi kazini haraka sana. Yeah.
Actually sio haraka sana, lakini nilikuwa bado sijapona. Na hata hapa nilipo hapa leo bado sijapona.
Sio 100.
Bado naendelea na matibabu. Na sijui nitapona lini. Actually nakusudia sasa hivi labda nitaenda kufanya check up, now I have time for myself. Labda nitaenda kufanya tena check up upya nione shida nini. Yaani hapa naumia mgongo. Hapa nimekaa kimachale machale.
Pole sana.
Yaani hili pose nililokaa hili sio kwamba ni pose langu ambalo ningekaa kwa kawaida nilivyokuwa before the accident. Kwa hivyo nililazwa hospitali miezi miwili. Baada ya pale nikarudi nyumbani, nikawa naendelea na matibabu, wakawa wanakuja wale watu wa physiotherapy wananifanyia nyumbani, nafunguaga mashine mimi kila siku ya maisha. Leo of course sijaenda, siku hizi nimeanza kuwa mvivu, naanza kusema hebu let me try to live without haya mambo ya mashine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafanya mazoezi yangu mwenyewe binafsi, japokuwa nikizidiwa sana narudi tu hospitali, sina ujanja. Kwa hiyo yale mawazo yale kwamba ajali, jamaa kapoteza maisha, mimi nimebaki na maumivu. Na kipindi hicho tulikuwa ndio hiyo, kama unaona mara miiba, unaona hapa pamevimba tu pamekuwa peusi, kumbe ndani huko kuna kijiti kiliingia. Unaenda hospitali wanachokonoa chokonoa, wanakichomoa. Yani ilikuwa ni maumivu juu ya maumivu. Umeona vingine viko hapa kwa deep kwenye paja, unaenda wanafanya fanya hivi, wanakiona, wanakivuta kinatoka, mausaa, damu inatoka, unauguza kidonda. Sasa kulikuwa kuna maumivu. Kila unapopata yale maumivu una relieve the accident. Yani unarudi kwenye ile accident, yani haiishi. Kwa hivyo njia pekee ya kukimbia sonono ama tunaita PSTD, post traumatic stress disorder, ni kujichanganya na watu.
Kwa hivyo na mimi binafsi nikasema ili nijitibu, hii ajali imekuwa mbaya sana kwangu. Kwa hivyo ili nijitibu kisaikolojia kwa haraka nirudi kazini. Kwa hivyo nikaanza kuwa nafanya kazi masaa mawili kila siku.
Kwa siku.
Kwa hiyo naenda asubuhi kwenye tiba, kwa sababu nilikuwa natibua mara mbili physiotherapy. Naenda asubuhi kwenye tiba, nikitoka kwenye tiba naenda ofisini, nakaa 2 hours. Alafu narudi nyumbani. Nilikuwa nakaa ile ofisi ya Dar es Salaam, kwa sababu tulikuwa tushahamia Dodoma kipindi hicho. Lakini mimi nikawa nakaa ofisi ya Dar es Salaam kwa sababu hapa ndo nilikuwa napokea matibabu yangu. Kwa hivyo nikitoka kule labda saa 9 narudi tena clinic. Nilikuwa na clinic ya private ya marehemu Dr. Mareale, Mungu amrehemu, sasa hivi ameshafariki.
Amen. Yeah.
Kwa hivyo naenda pale kwenye kliniki yake, nafungwa mitambo, natibua. Bila hivyo silali. Maumivu ni makali. Ni makali. Na kila siku lazima nitumie dawa. Kwa hivyo nimetumia zile dawa nafikiri takriban miezi 6 hivi au 7. Nimekuja kuziacha completely, hata zile za maumivu nyepesi nyepesi after a year.
Do.
Kwa hivyo I've gone through a lot kutokana na ile accident.
Can imagine.
Kiasi kwamba kama nisingekuwa strong at heart ningeweza kubreak. Yani ningeweza kupoteza, yani ningeanza kuugua magonjwa makubwa serious ya akili sasa. Kwa sababu ile picture ya accident ikirudi na the pain I went through inakuwa kama vile ni experience mbaya. Kwa hiyo unapata hiyo PSTD after a worst experience. Actually ni 6 months to 1 year after the event ambayo ilikusababishia maumivu makali kwenye moyo. Kwa hivyo in short, nirudi kwa haraka ili kujichanganya, kufanya mambo mengine.
Kujitoa. Ilikuwa nje ya box, si ndio? Najua hili limekwisha, lakini tutakuwa hatufanyi vizuri kama hatutalizungumzia. Swala la Simba, la vita ya mitandaoni yako wewe pamoja na mmiliki wa asilimia 49 za club. Kwanza ilikuwaje mpaka mkamalizana?
Let me enjoy my chicken first.
Sawa, me too. I'm going to enjoy my potato.
Yani iko hivi, kwamba liliishaje ishaje.
Yani mpaka ukapost na yeye akapost. Yani kitu gani kilikuja hapo katikati?
Actually nilieleza vitu vingi kwenye ile post yangu. I meant every word of it.
Mimi nataka kujua nje ya box.
Ukitaka hiyo nitakuelezea, it's a different concept altogether.
Okay.
But with regards to hii issue ya Simba na kwamba tulilishaje ishaje, kimsingi baada ya mimi kuhoji kwenye mtandao kuhusu mchakato wa uteuzi wa afisa mtendaji mkuu ama CEO wa Simba Sports Club, of course sikupata majibu, lakini ilitokea outcry kubwa ya wanasimba kwa sababu ilionekana kama vile nimegusa ambako hapaswi kugusa. Yani nimegusa mahala pabaya.
Jipu.
Kwa hivyo haikuwa intention yangu ku raise havoc over Mohammed as an investor kwenye klabu yetu, kwa sababu kwanza yeye kama yeye is my personal friend, ni rafiki yangu wa siku nyingi, sio wa leo, miaka 5, zaidi ya miaka 10 tunajuana. Kwa hiyo sikuwa na nia mbaya, na actually haikuwa mara yangu ya kwanza kuhoji, nitaeleza hilo. Lakini yeye akaja akanipa majibu. Tatu tulikuwa na MX sehemu fulani hivi.
Hiyo siku wakati unaandika?
Wakati napigwa yale majibu.
Ah, okay.
Wakati ananijibu I was like, kwa nini kaenda this route? Kwa sababu alipersonalize badala ya kujibu zile hoja za msingi ambazo mimi nilikuwa nimeuliza. Yeye akanipiga mimi binafsi kuhusu mambo ya mikopo wa pikipiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukawa tunajadiliana pale, nikasema huyu inabidi lazima nijibu kuhusu hili swala la pikipiki, kwa sababu sasa imeshakuwa ni issue tofauti, sio Simba tena.
Na amekuja kiugomvi. Mimi nilikuwa nimehoji tu. Inawezekana kweli nilikosea kuhoji kwenye mtandao, ningeweza kumuuliza hata kwenye WhatsApp. Oya vipi, mbona imekuwa hivi na nini na nini. Lakini mimi nilihoji kwenye mtandao kwa sababu nilikuwa nimeiona kwenye mtandao na mimi nikahoji huko huko. Lakini honestly speaking, I had nothing against Barbara, na sikutaka kumuattack Barbara, na kama umeona sikutaka kumuattack because in the first place she's a woman. Mimi ni mpigania haki za wanawake. I'm known for that. Kwa hivyo siwezi kumkandamiza ama speak very low any woman, achilia mbali tu Barbara. Kwa mwanamke yeyote yule siwezi kumuongelea in a downward way kwa sababu it's against my principles. Kwenye maisha yangu mimi I respect women. Sasa nilipohoji kama bodi ama mwenyekiti wa bodi ndugu Mohamed wangeamua kujibu zile hoja zangu, pengine tusingefika tulikofika. Lakini yeye akaja akanipiga mimi binafsi, kwa lengo moja tu, kunidhalilisha na kuonesha kwamba nimehoji kwa sababu alininyima mkopo wa pikipiki, kwamba samani na nini na nini, mkopo wako wa pikipiki haukwenda vizuri. Umeona eh? Mimi ndo nikashangaa nikasema kumbe hii ya pikipiki nayo ni issue. Mbona mimi sikuona kama ni issue yeye kuninyima mkopo? Mbona mimi baada ya kuona mkopo wake una kona kona nyingi, na nikajua tu hatoi approval yeye kama boss, kwa sababu nilikuwa na deal na manager wake. Nikaona boss hatoi approval kwa manager, kwa hivyo nitachelewa. Na mimi I was rushing kununua zile pikipiki nifikishe jimboni nifanye process ya kuzigawa kabla muda wangu wa ubunge haujaisha. Umeona, kwa sababu ukizigawa baada ya muda wa ubunge kuisha inakuwa kama rushwa.
Ndio.
Ukizigawa kabla ya muda wa ubunge kuisha inakuwa tu ni mchango wako kwenye kuimarisha chama. Yaani hauwezi kuhukumiwa popote pale. Kwa hivyo nilikuwa na rush kwa hiyo deadline, ilikuwa imebaki kama siku 4 tu, nafikiri 3 ama 4. Kwa kabla rais hajaahirisha bunge pale Dodoma. Kwa hivyo mimi nikalazimika, mimi nafanya biashara ya mazao, huwa nafanya shughuli za kilimo, lakini pia na stock mazao, mpunga, mahindi na magodown. Kwa hivyo nikalazimika kuuza stock yangu ya mpunga ili nipate pesa niweze kulipia pikipiki nizisafirishe in time. Na wakati huo bei zilikuwa chini sana, kwa sababu June ni kipindi cha mavuno, maeneo mengi yanavuna mpunga kipindi hicho. Kwa hivyo bei ziko mseleleko kabisa, hailipi kuuza wakati huo. Kwa sasa hivi Disemba ndio wale ambao tuna stock tunaanza kufikiria kuuza Disemba, January, February, March. Lakini ikishafika April mazao yanaanza kutoka shambani. Kila mtu ana mpunga wake. Kwa hivyo ukiuza unapata bei ya chini. Inakuwa hai make sense. Kwa hiyo sasa mimi kuuza June wakati ndio wakati wa mavuno ingekuwa ni kitu cha kipuuzi. Kwa hiyo na mwenzangu ana pikipiki. Kwa kwangu ilikuwa ni jambo dogo sana kwamba mshikaji usianauzaga maboksi yale, ngoja nichukue. Nilikuwa na hela ya kulipia nusu, sina pesa ya kulipia kama piece 16 hivi. Nilikuwa nataka piece 42. Kwa hivyo nyingine nimeisha lipia. Kwa hiyo zimepungua, pesa zimepungua kwenye hizo piece 16. Nikasema niombe anipe credit, alafu ikifika mwezi pengine Julai ama August nitamlipa pesa zake. Mimi jambo langu kule jimboni litakuwa limepita. Lakini pia mimi nilikuwa najua kwamba baada ya Julai kule bungeni August unapewa kiinua mgongo. Kwa hivyo nikipewa kiinua mgongo ni mzigo mrefu kidogo, kulipa hiyo pesa yake sio issue. Kwa hiyo nilimwomba mkopo wa mwezi mmoja tu. Kwa hivyo kwa mtu ambaye ananifahamu, anafahamu kwamba mimi nafanya biashara ya mazao na stock ya mpunga, lakini pia ninaweka dhamana, mimi nina bonds za Benki Kuu. Naweka dhamana, yani kampuni yangu inaweka dhamana ya bonds, ambacho hata benki nikiomba mkopo kama nina bonds immediately napewa mkopo. Immediately, yani sio swala la mjadala kwa sababu bonds ni kama cash. Kwa hivyo nikasema niweke tu dhamana, alafu baadaye pesa ile ikitoka nitamlipa. Kitu kidogo, yani kwenye biashara yani ni kitu cha kawaida sana. Yani sikuona kama ni issue. Lakini nilivyoona sasa kona kona zinakuwa nyingi, nikaachana na hiyo habari, nikauza stock, nikalipa pikipiki pale pale kwake. Kwa hivyo sikuchukulia kama ni issue. Nimekuja kushangaa mjadala wa huyu binti kuteuliwa kuwa CEO, nimehoji ndo naambiwa, ndo nikakumbuka nikasema kumbe alininyima kwa makusudi. Mimi nilijua ni kwamba imeshindikana tu kupewa mkopo ama nini. Kumbe yeye alikuwa ameninyima kwa makusudi, labda kwa sababu nilihoji mwezi Januari tarehe 13 tulipofungwa na Mtibwa.
Kwa hiyo
Nafikiri kwa ni ngao ya jamii or something.
ndio finali.
Tulipopigwa akasema amejitoa.
Mimi nikahoji nikasema sasa mwekezaji anakuaje anajitoa tu ghafla? Sasa si ukishakuwa mwekezaji maana yake sasa imeshakuwa kitu chako, yani wewe ni mtoto wako.
Afu ukaenda ukamwomba mkopo.
Labda alininyima kwa sababu hiyo, I don't know. Sijui kwa sababu gani, kwa sababu hakuniambia kwa nini alininyima, ila anisema tu kwamba alininyima mkopo wangu haukwenda vizuri, so I don't know the reason. He knows better. Kwa hivyo baada ya pale mimi nilinunua pale kwake na akapita. So alivyokuja kunipiga kwenye hili swala la mjadala wa CEO mpya wa Simba, nikashangaa, nikasema lazima ni clarify hili. Kwa hiyo ndo na mimi ndo maana mjadala ukaendelea kuwa hot. If he had not done that, mimi nilikuwa nimeclose biashara.
Mlienda pembeni mkaongea?
Hatukwenda pembeni. Yeye alivyonitandika kwenye mtandao na mimi nikarudi kule kule.
Baada ya hapo?
Nikajibu, nikafafanua, nikatoa na ushahidi kwamba sikuwa nimeomba bure, sikuwa nimeomba rushwa, mimi nilikuwa kiongozi, nilikuwa waziri. Kwa hivyo ukiwa waziri unaweza uka influence maamuzi ya mtu mwenye pesa akupe chochote kwa sababu una mamlaka ya kumsaidia mambo fulani huko ndani ya serikali. Lakini mimi sikuwa na kasumba ya kufanya hivyo. Ndio maana nilikuwa najisimamia mwenyewe. Ndio maana hata nilipokwama nilienda kuomba mkopo, sio kuomba msaada, mkopo. Mkopo ni jambo la kibiashara, sio jambo la aibu kama wanavyochukulia watu wengine maskini wenzangu na mie, lakini ni jambo la heshima kwamba ninakopa na nitalipa. Mkopo ni biashara, yani anayekukopesha manake kaishauza huyo, sio kwamba amekupa bure. Kwa hivyo nikashangaa kidogo, nikasema kwanza it's unethical kufanya hivi, lakini pili it's very much unbecoming ya rafiki. Wewe ukija Salama, dada yangu ukaniomba mkopo nikakusaidia, haipaswi hata rafiki yako MX ajue, si ndio? Si mimi nimekusaidia wewe bana, tumezungumza mimi na wewe, kwa nini MX ajue? Hata kama ni rafiki yako, hata kama ni mumeo, haipaswi kujua. Hata kama na yeye ni rafiki yangu mimi, mumeo ni rafiki yangu, lakini mimi nimekukopesha wewe mkewe, sio? Mimi siwezi kwenda kumwambia mume wako kwa sababu mume wako pia ni rafiki yangu. I can't do that. Ni mambo private, ni mambo yanahusu watu wawili, yaishie kwa hawa watu wawili. Hizo ndio ethics za maisha tu ya kawaida tu ki gentleman. Kwa hivyo mimi nikashangaa sasa, huyu ni mfanyabiashara mkubwa, anafanyaje kitu cha namna hii? Kwa hivyo nika clarify, alafu nikatoka kwenye mitandao. Lakini mjadala ukaspiral, katibu mkuu wa chama naye akaingia. Katibu mkuu wa chama naye akaingia, akatupiga, ikatokea mimi nikatulia tu, nikawa nauangalia sasa mjadala unavyoendelea kukua. Lakini mimi sikusema kitu kwa kweli. Nilisema siku moja tu. Lakini sema tu mjadala wenyewe uliendelea kama wiki moja hivi mbele.
So swali, sorry HK, mheshimiwa. Mliutoa kwenye mitandao mkaupeleka pembeni kabla ya ile statement yako ambayo ulielezea kila kitu?
Aha, actually ndio swali, sorry.
Yeah, ama haikuwa hivyo?
Nilikuwa sijafika huko. Nilikuwa sijafika huko. Jibu ni kwamba mimi kiukweli kabisa alivyofanya vile, alafu wana Simba wakawa wananitukana na nikaambiwa baadhi.
Baadhi. Ndio.
Alafu nikaambiwa kulikuwa kuna magroup yalitengenezwa kwa ajili ya kunishambulia mimi, yani kunidhalilisha. Kwa hivyo wakawa wanajadili huko kwenye magroup ya WhatsApp, alafu wanakuja kule kwenye account zangu wananitukana, wananitukana, wananitukana. Nikiweka kitu chochote nasema twendeni sasa, twendeni sasa. Wanakuja wanatukana, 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 alafu wanaondoka tena. Nikiweka kitu chochote kwenye mtandao wanakuja tena. Hata nikinyamaza wanafuata zile post zangu za nyuma wanatukana. Yani labda ni mute comments. Sasa nikasema anyway, ngoja niache tu yatapita. Kwa hiyo nikanyamaza, baadaye akaja akapita, nikaenda kwenye kampeni, nikafanya kampeni zangu. Kwa hivyo kipindi kile alifanya efforts yeye Mohamed na baadhi ya viongozi wa Simba kunitafuta ili tuzungumze. Mimi nilikataa, I'll be honest. Nilikataa kwa sababu kwanza niliona kama vile ni mchezo, kwamba baadhi yao katika viongozi wa Simba wanaenda kutengeneza mashambulizi dhidi yangu, alafu wakati huo wanataka tukae chini tuzungumze mezani. Kwa hivyo mimi kipindi hicho nikatoa kauli kwamba sasa hivi nimezuiliwa na katibu mkuu wa chama changu ni kwa sababu ni kipindi cha kampeni. Tuache kampeni zipite kwa sababu naheshimu maelekezo ya kiongozi wangu mkubwa kwenye chama na siwezi kwenda kinyume. Lakini pia na mimi mwenyewe niko occupied na kampeni, nataka nijipange, nikazindue kampeni, nifanye kampeni, so sina muda wa kuendelea kujibizana kwenye mitandao. Kwa hivyo nikatoa tu hiyo statement moja kwamba hili swala tutaliendeleza kampeni zikiisha. Kwa hivyo nitajibu hizi hoja zote, na kama mnataka mambo ya binafsi Na mimi nitaweka hadharani mambo ya binafsi ya yeye Mohamed. Kwa hivyo
Ambayo ni yeye pia.
ni mengi sasa, kwa sababu niliamua kusamehe, sina haja ya kuyataja hapa. Naelezea tu kilichotokea kwa sababu umeniuliza, lakini otherwise sipendi kuyazungumzia hayo mambo, yalishapita. Na mimi ni mwanaume kabisa wa Kinyamwezi, so siwezi kuendeleza mjadala, mambo yalishaisha, yameisha, nishaamua kusamehe mimi mwenyewe. Kwa hivyo kimsingi hakupata fursa kwa sababu sikuitoa fursa ya kuzungumza. Ameniomba mara nyingi sana tuzungumze, tukae tuzungumze, lakini mimi nilikuwa na hasira kwa sababu walinitukana sana kwenye mitandao. To be honest, they got into my nerve. My bad nerve kabisa. Yani nilikuwa nimekasirika, nikasema huyu ngoja tu na mimi nije nilipize kisasi. Unajua si Waislamu walkisaswa hako.
Wal kiswaswa haku.
Kulipiza kisasi ni haki. Sisi Waislamu tofauti na Wakristo kidogo. Wakristo ukipigwa shavu la kushoto unageuza na la kulia, unapigwa, unasema hewala, unaondoka, sio? Sisi Waislamu ni tofauti. Ukinitoa jicho na mimi na haki ya kukulipizia kwa kukutoa jicho, si ndio? An eye for an eye.
Is it, that's the meaning?
Yes. Ni haki kulipiza kisasi.
Ah, but see, me, I thought an eye for an eye. And if you look at me, I'm gonna look at you as well.
Yani gharama ya jicho lako ni gharama ya jicho langu. Ndio maana yake, sababu ni haki kulipiza kisasi. Kwa hivyo nikasema nitatumia haki yangu kumlipizia kisasi wakati mwafaka ukifika, tuache kampeni zipite. Kwa hivyo mimi I had that. Kwa hiyo sikutaka any reconciliation. Walinitafuta sana wengi, walituma wajumbe, nilikataa. Nikamwambia niacheni focus kwenye campaigns. Campaigns zikiisha nitalianzisha upya, tuta discuss. Kama anataka aende akanisafisha huko kwenye mitandao, akimaliza kunisafisha kwenye mitandao basi na mimi pengine nitaconsider msamaha wake, tutaishia hapo. Lakini tulivyoenda campaigns zikapita na mimi hasira zikaisha, maisha yakaendelea. Siku moja nikatafakari, actually nilikuwa nimeenda kuswali Ijumaa, yakatolewa mawaidha fulani pale kuhusu faida anazopata mtu anayesamehe, pamoja na kwamba una haki ya kulipiza kisasi, lakini ukisamehe ni sadaka kwako.
An eye for an eye.
Nikasema nani asiyotaka kutoa sadaka? Mimi pia nataka kutoa sadaka. Hii sadaka mbona ndogo sana? Kwani nikisamehe napoteza nini? Nikijishusha napoteza nini? You know, sometimes ukijinyenyekeza, unafungua milango ya riziki zaidi, milango ya neema zaidi, milango ya rehma zaidi, kuliko ukishupaza misuli yako. Kwa hiyo sometimes unaweza ukaamua tu kujinyenyekeza, ukajishusha, jambo likapita, inakuwa heri kwako na upotezi kitu. Kwa hivyo nilivyotoka kuswali ile Ijumaa nikatafakari sana yale mawaidha. Huwa na tabia ya kujisomea mambo ya dini, Qurani kama na muda siku za Ijumaa. Kwa hivyo nikaendelea kufuatilia ile mada aliyokuwa anatoa. Kama nilivyokuambia mimi nilisoma kidogo. Kwa hivyo nikafuatilia fuatilia, nikaona hadithi nyingi zinazoelezea ile muktadha wa hoja alizozitoa Sheikh wakati anatoa hotuba ya Ijumaa. Nikaamua kuandika nilichokiandika, nikaamua kumsamehe kutoka moyoni. Nikasema yeye asamehe, asisamehe, ajibu, asijibu, mimi nimeamua kusamehe. My side, I'm done. Iwe sadaka kwangu. Kwa mimi nilisamehe. Kwa hatukuzungumza na mpaka leo hatukuzungumza. Na hata pale nilipoandika yeye alinipigia simu karibu mara tatu. Kutaka tuzungumze, tuongee na nini, mimi sikukubali. Kwa sababu nilisema anyway, mtu ambaye anaweza akaenda kufanya hivyo hana hadhi ya kuwa rafiki. Yani I don't know, mimi I'm hard kidogo kwenye principles zangu and I stand by them.
I was told.
Kwa hiyo one of the principles mimi, if you are my friend, I'm ready to die for you. Mi niko hivyo. Na I will stand by you. Hata watu wengine wakiondoka, you'll find me there by your side, fighting leg by leg with you. That's me. Yani niko loyal kwa rafiki zangu. Kwa hivyo mtu akinifanyia kitendo nikaona huyu amevuka ile mipaka ya kibinadamu, amenidhalilisha, amenitweza, amenisababishia maumivu makali, akivuka ile mipaka, mimi hufika mahala nikasema abaki kuwa ndugu yangu, abaki kuwa jamaa yangu wa mbali, simleti mezani. Yani kwamba sasa mzee kaa kule na mimi nikae huku, endelea na maisha yako, endelea na mimi naendelea na maisha yangu, tumesameana, yameisha, basi sio lazima uwe rafiki yangu. Kwa hivyo simuiti tena Rafiki yangu. So kwa sababu rafiki yangu has to be loyal.
Ndio.
Lazima kwa principles za maisha a reciprocate uungwana ambao mimi natarajia pia ku reciprocate. Inawezekana nilikosea kuhoji kule kwenye mitandao, labda nilimkwaza, na nilisema hata nilipokuwa nimepost kwamba inawezekana nilikosea kuweka kwenye mtandao kwa mtu ambaye nafahamiana naye, nina access naye, naweza nikazungumza naye, na yeye akaitafsiri kama vile nina kinyongo fulani kwa sababu alininyima mkopo wa pikipiki. Sikuwa kule kiukweli kabisa, na wala sikujua kama ni jambo ambalo alilifanya kwa makusudi. Mimi nilijua ni masuala tu ya kibiashara, labda alikuwa hapatikani, ama meneja wake alizingua, ama kulikuwa hakuna stock ya kutosha, ama sijui kulikuwa kuna shida gani, I don't know. Kwa hivyo nilivyoona imekuwa vile nikasema hapana, huyu sasa amevuka mipaka ya kuwa rafiki. Siwezi kumuita adui kwa sababu waga sipendi kumuita mtu yeyote yule adui, lakini niliona kwamba okay, abaki kwa jamaa yangu, inatosha. Kwa hiyo
So tumalize hapo. Najua nataka kuenjoy kuku yako na mimi pia nataka niulize hili swali. Unadhani Simba iko katika mikono salama?
Simba ipo kwenye mikono salama ama la? Naweza nikasema Simba iko salama. Sina hakika kama ipo kwenye mikono salama, lakini Simba iko salama. Jina lako. Kwa nini nasema Simba iko salama? Nasema Simba iko salama kwa sababu Simba ni kitu kikubwa kidogo. Na ukubwa wake sio kwenye mali ambazo zinamilikiwa na Simba. Ukubwa wake ni kwenye jina la Simba. Ukubwa wake ni kwenye idadi ya watu ambao wanajitambulisha kama Simba. Yaani washabiki, wanachama, wapenzi, watu wanaofuatilia mambo ya Simba, they feel proud about Simba. Kama mimi, kama mtoto wangu mdogo wa miaka 7 anapenda Simba. Umeona? He is proud kuhusu Simba. Simba ikiwa anacheza, anawasha TV, anaangalia, tukifungwa anaumia, analia, hataki kula, anaenda kujifungia ndani. So ni hivyo, yani the people that identifies themselves with Simba ndio uhai wa Simba, ndio usalama wa Simba, ndio ukubwa wa Simba haswa. Kwa hivyo Simba ina washabiki zaidi ya milioni 26 nafikiri. Yaani watu wanaofuatilia Simba. Ina washabiki wengi, karibu zaidi kidogo ya nusu ya Watanzania wote. Ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Wenzetu Yanga wako kama kwenye milioni 12 hivi, 15. Simba ni milioni 26.
Afu eti wao ndo timu ya wananchi, wakati sisi ndo wenye nchi yetu.
Watu wengi ni Leo, watu wengi ni Simba. You know, they feel proud to be lions and lionesses. They feel proud, you know Simba, eh? Simba mfalme wa nyika. Kwa hivyo watu wengi wanajitambulisha kwamba wako Simba na ndio ukubwa wa Simba. Kwa hivyo hakuna mtu anayeweza kucheza na hicho kitu. I can tell you. Hakuna ujanja ujanja unaoweza ukafanyika dhidi ya Simba na ukapita. Hakuna. Ukitaka uimiliki Simba, utanyoosha maneno. Utafuata taratibu, utaipata Simba. Watu tulitoa baraka zetu kwamba tuingie kwenye mfumo mpya. Baada ya kujiridhisha ni mfumo mzuri, utaongeza tija kwa Simba, utatupa ladha ambayo tunaitaka, ambazo ni dakika 90 tu pale uwanjani. Kwa tuliona hii ni njia sahihi ya kupita na italeta tija ya kutupa sisi furaha na raha katika dakika 90 za uwanjani. Na kwa hiyo ukitaka kupita pita huku, utapita pita hizo chocho, utatumia brand ya Simba, utafanya biashara, utashangilia na nini na nini na nini. Hayo yote watu wanaweza kukuachia tu yakapita just like that. Lakini huwezi kuiathiri Simba. Utafanya yote unaofanya, mwisho wa siku Simba itabaki kuwa Simba. Simba leo ikitaka kuanguka itasimamishwa. Umeshaelewa? Kwa sababu wewe jiulize, Simba nafasi ya juu kabisa Simba iliwahi kushika nafikiri mwaka 74. Mimi nilikuwa sijazaliwa. Mwaka 74 Simba. Jiulize, kulikuwa kuna mwekezaji? Kulikuwa kuna matajiri walikuwa kwenye Simba? Walikuwa wazee wetu hao wanachangishana kwenye bakuli. Waliifikisha Simba mpaka huko ikafika kwenye kombe la Afrika, nafikiri ilifika nusu finali or something. Mwaka 74. Chukulia mafanikio ya Simba miaka ya 80, mafanikio ya Simba miaka ya 90. Kulikuwa hakuna mwekezaji, kulikuwa hakuna huu mfumo mpya.
Ilikuwa ni huu mfumo wa watu kuchangishana kwenye bakuli, na Simba ilisimama mpaka na sisi tumeirithi.
Kulikuwa kuna matajiri ambao ni sijui wa familia ile, wajomba nani.
Walikuwa wanachanga tu kama ambavyo watu wengine walikuwa wanachanga. Watu wengi wanachangiaga Simba. Hata mimi nimeshachangia Simba mara nyingi sana kabla ya mabilionea kuingia huko Simba. Kwa hivyo tunapochanga pesa zetu ni kwa sababu tunataka raha ya dakika 90 uwanjani. It doesn't mean anything else than just raha tu ya dakika 90 za uwanjani. Kwa hivyo Simba iko salama, na Simba umiliki wake bado ni ule ule wa asili. Simba haijachukuliwa na mtu na haitochukuliwa na mtu kwa njia za kona kona. Mambo yatanyooka Simba na Simba itasimama.
Inshallah.
Kwa hivyo ndugu mwekezaji ambaye amekuja na tumempokea wana Simba kwa mikono miwili, aendelee na taratibu ambazo anaelekezwa na serikali, afuate, achukue hizo hisa. Hatuna shida na hiyo. Si tulishakubali toka mwanzo, na uzuri mimi nilikuwa mgeni rasmi kwenye shughuli zote za huo mchakato. Kwa hiyo najua mchakato vizuri sana. Kwa hivyo naujua ule mchakato vizuri, na kama mchakato ungetekelezwa kama ambavyo umeandikwa kwenye prospectus ya uwekezaji, tusingefika pale tulipofika siku ile. Lakini mchakato ule haukufuatwa, na ndio maana umeona hata baadaye FCC walikuja wakahoji. Kwa hivyo siku yoyote ile mtu akitaka kufanya kitu chochote kile ambacho kitahusu kuiangusha Simba au Yanga for that matter, hatofanikiwa, kwa sababu ni swala ambalo linahusu watu wengi, na swala likishakuwa na maslahi mapana ya umma wa Watanzania ni swala la usalama wa nchi. Kwa sababu mkilichezea chezea likaleta vurugu, linaweza likaleta tafrani, watu wasiende kwenye kazi, watu wakaingia barabarani. Watu wasiende kufanya shughuli zao, watu wakaingia barabarani kwa sababu tu ya Simba, kwa sababu tu ya mpira, kuna mtu kachezea pale. Kwa hivyo lazima serikali inachungulia Simba. Mtu angeweza kudhani, kuna wengine wamefurahia mimi nilivyoacha kuteuliwa kwenye waziri, wanasema ni kwa sababu ya kugusagusa mambo ya Simba, wanashangilia, wanadhani kwamba wanaweza wakaichezea Simba. Hakuna. Mimi nimetoka kwa sababu muda wangu uliisha na nilimaliza, hiyo imepita. Lakini hata leo wakichezea, mimi sintofumbua mdomo wangu kuzungumzia tena Simba. Lakini I can tell you, kuna wengine wako ndani ya serikali ama nje ya serikali watasimama kulinda maslahi ya Simba ili Simba inyoke. Kwa hivyo it's not about me kwamba mimi ningeweza kuwa kikwazo kwa Simba. Hapana, eti kwa sababu tu nilikuwa waziri. Hapana, mimi nilikuwa naongea kama mshabiki tu. Japokuwa ni ngumu wakati mwingine wanasema kutenganisha nafasi yako ya ndani ya serikali na wewe kama Hamisi ni ngumu. Lakini kwa vyovyote vile, kwa sababu Simba ina maslahi ya umma, watu wengi, watu milioni 25 kwenye nchi wanajitambulisha kama Simba, huwezi kuichezea chezea tu. Itafika wakati utakwama.
Brother HK, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe na nakuahidi nitakutafuta siku nyingine kwa sababu unajua hatujaongea mengine hapa. Mazuri kuhusu maisha, kufanikiwa, mapenzi, vilio na mambo kama hayo. Ningependa sana kwa sababu unaonekana uko vizuri. Yeah? Hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya na utaendelea kufanya. Chochote ambacho kimetokea najua unajielewa. So let's get it, au sio? Tano.
Shukran.
Asante sana. Tunapatikana kwenye YouTube pamoja na social media nyingine, Twitter, Instagram. Jina letu ni YahStoneTown. Asante kwa kutuangalia, tunakutakia kila lenye heri nawe.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.